Kumpenda na mpenda. Baba G. We Baba G wewe.
Vipi tena jamani, mama G, nakwambia mimi hapa najiandaa naenda na safari sasa hivi ndo wamenisubiri.
Hii ni nini?
Goodbye.
Nini? Ah. Hivi sijakwambia jana bwana koli ilikuwa linaniuma sana mwenzako, ndo nikaenda kuchukua hizi dawa.
Azuma ni dawa ya koo.
Ni dawa yako ndio. Kwani mke wangu wewe hii Azuma unajua inatibu nini?
Hivi unajua mume wangu usinifanye mimi ni mjinga eh? Hii dawa ni ya UTI, inatibu UTI na inatibu magonjwa ya zinaa, gono. Ndo dawa hii. Alafu unakuja kuniambia kwamba unaumwa nani kifua ndo umenunua hii dawa?
Hebu ngoja kwanza, kwamba Azuma ni dawa ya na
gono UTI.
Wewe umejuaje? Wewe mwanamke unanichiti. Ni kwa nini ulivyoona tu Azuma ukakimbia moja kwa moja mimi nitakuwa naumwa gono au UTI? Kwani huwezi jua tu labda mume wangu labda ana mafua, labda anaumwa goti, au unaumwa kichwa.
Kwamba hiyo ni dawa ya gono.
Kwa nini umeenda moja kwa moja kwenye gono?
Yaani kwamba kumbe wewe unaumwa alafu umekaa kimya.
Ngoja twende taratibu.
Yaani nia yako ni nini hasa?
Twende taratibu. Mimi naumwa koo.
Maana mtu anaumwa gono tu duniani.
Wewe ulishajua hii ni dawa ya gono ya UTI na magonjwa ya zinaa, si ndio?
Huwezi mtu anaumwa labda anaumwa sikio, anaumwa labda miguu au
Ulianza lini kuzitumia hizi dawa kutibu hayo maradhi unayoyasema?
Yaani mimi nimekuulizaje?
Hebu ngoja kwanza, hebu nyamaza, hebu tulia, tulia, nitakupasua.
Subiri kwanza. Sio ninyamaze. Mimi sio nipasue, mimi nimekuuliza hii dawa Azuma, kwa nini unatumia kisirisiri?
Nitakupasua.
Kama unaumwa si bora uniambie kabisa mimi naumwa, twende hospitali wote tupate dawa tutumie pamoja. Lakini unatumia dawa kimya kimya kama sio binafsi ni kitu gani?
Ndo nataka nikuulize sasa, wewe hizi ulishatumia mara ngapi na ulijuaje kwamba mtu akipata gono au UTI anatumia Azuma? Manake wewe unatumia sana. Hebu niambie, umeanza kuzitumia lini? Na wagu unayapatia wapi hao magonjwa? Mbona mimi sijawahi, wewe hatujawahi kwenda hospitali tukapewa hizi vidonge. Wewe umejuaje Azuma inatibu maradhi kama hayo? Napoongea na wewe nataka unipe ushirikiano. Mimi nataka tu unijibu. Wewe umejuaje Azuma inatibu gono?
Mimi najua tu kama Azuma ndo dawa ya gono, kama vile kama ukiwa una yani maradhi yoyote tu ya mwilini.
Nakwambia hebu nyoka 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 nyoka, hebu naomba unyoshe maelezo sawa, nisije nikakulalua hapa. Hebu niambie umeanza kutumia lini? Na hayo kwa nini kwanza unanichiti?
Mimi nakuchiti tena?
Sasa hizi ulitumia wapi? Nani alikuambukiza? Ukaenda hospitali ukasema naombeni mnipe nani ya kutibu UTI?
Mimi sina UTI.
Umeanza kunisaliti toka lini?
Mimi sijakusaliti.
Kweli watu wanasema usimwamini bonge. Unanichiti?
Lakini mume wangu mimi nimekuuliza unatembea na hizi vidonge, hivi vidonge ni hatari. Kama unaumwa nimekuuliza tu kwa wema. Yaani kama unaumwa basi na mimi niende hospitali nikapate dawa.
Ba mimi siumwi. Naumwa koo. Wewe unaumwa koo mke wangu hapo ulipo? Sasa kama ungekuwa unaumwa koo si tungekunywa wote. Haya mnaziomba basi hizi dawa. Alafu nilikuwa nisahau hata kumeza. Azuma ni dawa ya kutibu nini?
Kohozi.
Kisema kwa nguvu nini?
Kikohozi.
Sawa. Kikohozi, sawa. Sasa usiwe unachokona chokona mifuko ya wanaume, sawa? Unanikwaza sana. Basi niko ndani malizia kufua.
Sawa.
Goodbye.